Deni langu.
Wewe tena?
Yeah, vipi hapa? Unamchungulia nani?
Ah, nipo tu napiga story mwenyewe.
Unapiga stori wapi? Wakati nimekuta unachungulia.
Nipo sawa. Haya, mimi naondoka.
Subiri kwanza. Leo ni siku ya pili tunakutana. Ningependa kufahamu hata jina lako.
Naitwa Kimenya. Sijui wewe.
Ah, mimi naitwa Novilavu.
Ah, Novilavu. Sawa.
Subiri. Samahani, ningependa nijue hata unapoishi.
Nyumbani kwangu? Sawa, twende.
Yeah. Ooh. Yeah. Ooh.
Rafiki!
Sisi safi bana. Upo?
Nipo.
Shemeji yangu vipi, yupo?
Yupo.
Ah, wewe.
Unatumiaga?
Kama kawaida.
Eh. Anayehudumia hapa. Mletee na huyu.
Kuna siku bwana nilikutana naye shemeji yangu. Yeye alikuwa mbele, mimi nilikuwa nyuma. Niliita sana. Sijui alikuwa hanisikii, sijui alikuwa na mawazo.
Wenda alikuwa na mawazo yule, si unajua?
Naona unatumia supu mwenyewe. Leo nitapata pesa yangu.
Nimenunuliwa na rafiki yangu.
Nahitaji pesa yangu.
Pesa yako sina kwa sasa.
Halafu supu hii ni 5,000 hii.
Ah ah. Ya 2,000 tu, si ndio? Eh, ya 2,000 tu.
Umesema shilingi ngapi?
Ya 2,000.
2,000. Chumvi mbona ndogo?
Ah, sasa mbona unaongeza chumvi? Mimi iliyomo inanitosha.
Ngoja tuone kwanza. Sasa sikiliza. Ninachohitaji ni pesa yangu. La sivyo utakuja kuniona upande wangu wa pili.
Ah, unapeleka wapi sasa? Oa.
Ona, sikia. Hata kama unamdai, lakini huwezi ukamdai kwa namna hii. Usiungwana.
Hivi unanifahamu vizuri mimi? Nakuuliza, unanifahamu?
Yaani hizi ni dharau kabisa. Yaani mtu aliniambia kabisa kwamba ananiletea hela yangu, ila mpaka sasa yumo ndani ametulia tu. Hodi! Wewe mwanamke wewe. Wewe, mimi nataka pesa yangu. Yaani mimi nabisha hodi, yumo ndani ametulia tu.
Shoga, mbona makelele hivyo? Hujui kama ndani kuna shemeji yako? Eh?
Uwe na shemeji, usiwe na shemeji, mi hayanihusu. Mi nachotaka ni 2000 yangu tu.
Kwa nini unaingilia vitu ambavyo havikuhusu?
Unafahamu fika kwa tamaduni za Watanzania huwa tufanye hivyo, hivyo ni vibaya. Halafu sisi ni binadamu, leo kwako, kesho kwangu.
Sasa sikiliza. Naongea na usiongee na wewe. Kwanza mimi sikufahamu, ninayemfahamu huyo. Acha niongee na mtu wangu hapa.
Ah, unapeleka wapi sasa?
Siku yako. Halafu kingine, kesho nahitaji pesa hiyo ifike.
Lakini mimi nilikuwa sijatumia hata kidogo ndugu yangu.
Sitaki maneno mengi. Sijui unanielewa? Hebu nipeni maji ya kunywa huko.
Imekuwa ni ghafla, umebadilika badilika, unakuja umefula, umekasirika kasirika, yani kisa pesa umevunja ujamaa, umevunja urafiki, yani we, mbona hivyo onana. Kila nikanyagapo upo deni langu, ukiniona ni kipigo deni langu, nikikuona nakimbia mbio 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 deni langu, yani kisa pesa umevunja ujamaa, umevunja urafiki, yani we, mbona hivyo.
Aisee,
Huyu jamaa ananidai. Sasa yani kunidai kwake imeshakuwa kero kwangu.
anakudai shilingi ngapi?
Ni 80,000. Yaani ananipa tabu kweli. Kila ninapokanyaga na yeye yupo. Yaani nimeshaishiwa raha. Amani sina. Na sio kwamba hajui, kila kitu anakielewa.
Nimechoka. Unajua kuchoka? Kumbe kuna watu bado huwa wanadai kiasi hiki. Pole sana. Pole sana. Da.
Tukamaliza hivi chapati tukaing'atang'ata tukaiacha.
Na mimi hapa nimeishiwa pesa. Ningekuagizia.
Watu tunadhalilishana hivyo.
Usingelitaka kudhalilika, ungeniletea hela yangu mapema. Usingesubiri hadi nikufate. Yaani haujui kwamba mimi nina mtoto na anataka kula.
Subiri kufuatia hela yako.
Hayo ndo maneno sasa. Kuliko kuniambia eti mambo ya shemeji, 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 shemeji kitu gani kwenye hela yangu tena?
Imekuwa ni ghafla, umebadilika badilika, unakuja umefula, umekasirika kasirika, yani kisa pesa umevunja ujamaa.
Ushike hela yako. Pesa yenyewe ndogo.
Hata kama ni ndogo ila ni hela yangu.
Kudhalilishana tu. Kuachishana raha.
Novilavu, karibu.
Asante.
Umefikaje hapa? Mbona sijasikia hata vishindo?
Nimekuja na ungo wa bibi, nimepaa hadi kuja hapa.
Kumbe na wewe unapenda utani eh?
Sana, sijapata tu kutaniana naye.
Basi umenipata mimi. Karibu nje.
Nje naogopa manyau, labda tuende ndani.
Basi karibu ndani.
Hapana mwali, nimepita tu kusalimia.
Ah. Kumbe ile siku ulikalili bana.
Yeah.
Okay, karibu.